Hivi sasa nilikuwa naimba kwaya ya kule nyumbani ambayo Mbande, ambayo ni ya Kigangoni sasa kipindi hicho ilikuwa ni inaitwa Kigango cha Kristo Mfalme Msongola, ambayo tu nilienda na wewe nikaenda kufanya nao kazi yangu moja ambayo ni Kiburi cha Uzima.
Mbande. Mhm. Mm. Mm. Ipi? Ah, kiburi. Ah, kiburi cha uzima. Okay. Ndio nilikuwa nataka niende huko kwenye kiburi cha uzima.
Kwa hiyo
Mwanzo huo wimbo ni nini? Au ni idea tu ilikuja kama mtunzi kaamua uandike, au kuna kitu ulikiona, au kuna situation ulikutana nayo ambayo ukaona hebu ngoja ni.
Hapana, yaani iko hivi, kama unafuatilia sana nyimbo zangu, mimi niliamua kwamba inabidi nitafute aina ya tungo zangu ziwe aina fulani.
Mm. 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 Yaani utambulike kwa hivyo.
Yes, kwa sababu
Nakumbuka kabla ya kipindi nilikwambia.
basi kwa sababu ya nini? Kwa sababu nilikuwa naangalia watunzi wengi, kama ni nyimbo za Bible wametunga, si kwenye misale wametunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nitakuja na kipi kipya ambacho watu watasema huyu kweli amekuja kutu nani.
Mm. Mm. Ukaamua basi tu kwenye tafakari.
Yes, kwa hiyo sasa nikasema mimi hapa inabidi nibezi kwenye tafakari.
Mm. Mm.
Nitafakari gani? Kwa hiyo nikawa nasema tafuta engo yangu sasa nijue nitafakari gani ambayo nitaifanya.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona ni base sana kwenye uhalisia wa maisha.
Mm.
Maisha ya Mkristo, maisha ya kawaida hivyo. Kwa hiyo wakati natunga ile nyimbo, kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi na jamii, makanisani.
Mm. Mm. Sure.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa naviona. Naviona kuna watu wengine wanalingia tu wana kiburi au mtu mko mtaani tu. Wewe utanifanya nini wewe? Sio ni. Hiyo nikasema, huyu kwa nini mtu anasema hivi?
Mm.
Anasema tu kwa sababu bado ana uhai, ana nguvu na ana afya njema, unaona?
Ana afya njema na nini.
Kwa hiyo lakini nikapata wazo nikasema hii itakuwa ni kiburi tu cha uzima.
Mm. Kiburi cha uzima.
Lakini mtu akishakufa hapa hayo maringo yote si manini hamna.
Mm. Mm. Kufa mbali, akishaugua tu.
Kwa hiyo nikasema sasa inabidi nitunge wimbo Kiburi cha Uzima, yani acha kiburi cha uzima.
Akishaugua tu. Mm. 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 Hongera sana.
Ya, kwa hiyo
Ule mwalimu wimbo ni mzuri sana. Mzuri sana. Kumbuka mimi kuna mtu amenitafuta jana. Inawezekana alisahau jina lako ila akasema mtunzi aliyetunga ule wimbo wa Kiburi cha Uzima. Sasa nikajua anaomba kopi, ndio maana nikakwambia kwamba alikuwa anataka wimbo mwingine. Mwalimu hongera sana.
Yeah.
Ni wimbo ambao umeenda mbali sana sana sana.
Yeah.
Na nafikiri ndo kwangu ninavyoona, sijui kwako unaonaje utatuambia. Ndio mimi nimekutambua kupitia huo.
Okay.
Wewe unaona ni wimbo gani ambao umetunga umeenda kuliko nyingine yeyote?
Yaani ambapo kwangu naona imeenda. Zimeenda nyingi lakini ambapo naona zaidi una thamani.
Mm. Una thamani? Inaimbwaje?
Pamoja na udhaifu wa kibina kwa Mungu una thamani.
Okay, okay. Ni kwaya gani imerekodi?
Hiyo ni rekodi mimi na rafiki zangu.
Ah, mlirekodia Pro hapa hapa.
Hizo zote Kiburi cha Uzima nirekodi hapo Galaxy.
Galaxy. Mm.
Yes.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo palikuwa na producer alikuwepo pale alikuwa anaitwa
Vile nampata.
Vil pamoja na Patio.
Mm.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nafanya nao kazi pale kama ma sound engineer.
Mm.
Kipindi hicho nami nikawa sina idea yoyote ya masuala ya sound engineer.
Mm. Ya production.
Yes. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wanatengeneza kazi zangu nikishirikiana na Mashibe.
Mm.
Mashibe mtu wangu sana, alikuwa ananifanyia vitu vingine.
Ya, bila shaka ndio mpiga kinanda Kiburi cha Uzima.
Yes.
Kwa hiyo ukaona hapa nimlete Mashibe.
Kwa hiyo hata hicho cha nani cha una thamani alipiga yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale ndio nilikuwa nafanya nao kazi. Sasa nilivyoona wakaja wakaondoka pale.
Mm.
Unajua masuala ya studio ni sound engineer. Yeah, walivyoondoka baadaye ndio nimekuja hapa Pro. Kwa hiyo Pro na mimi nikaanza kupata darasa la jamaa.
Mm.
Kana anafunzwa funzwa hapa.
Mm.
Kwa hiyo ndio tukaanza kuachia nyimbo zangu sasa hapo.
Mm.
Yeah.
Kwa hongera bwana, Mungu amekujalia. Kitu ambacho ulikianzia kinazidi kuzalisha vitu vingine.
Kwa hiyo yes.
Ulianza kuwa na shauku ya kupiga kinanda, baadaye ukapata ushauri bwana jifunze muziki, baadaye ukaanza kutunga, baadaye ukaanza kuwa mwalimu mzuri unakubalika.
Kinanda. Muziki. Ndio.
Sasa hivi umeingia kwenye production kama sound engineer assistant hapa Pro.
Production, yes. Yeah.
Kwa kweli hongera mwalimu.